Mtazamaji, kwenye kipindi chetu cha leo nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya saiti tunaendelea kuhusiana na mada ya kujenga nyumba katika eneo lenye mwinuko, na leo tupo na mtaalam hapa, ni mhandisi, ataweza kutuambia ni vitu gani hasa vya kuzingatia wakati wanajenga ili kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa imara na inaweza kudumu katika eneo ambalo lina mwinuko na isiweze kumomonyoka au kuta kuanguka.
Ile nyumba ya basement itakuwa na mfumo kama wa ghorofa kwa upande wa pili, ingawa sio ghorofa halisia. Kwa lazima tuangalie usalama ili lisije likaporomoka. Wateja wengi huwa wanaogopa ukiwaambia kwamba inabidi tuanze kuweka nguzo kwa chini ili kuzuia ile jengo lisiporomoke.
Kwenye fahari ya nyumba tuko tunaongelea kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukawa na samani zenye urembo. Sasa hivi samani zimeongezewa nakshi. Sasa unapokuwa na kiti, unapokuwa na meza, unapokuwa na TV showcase yako au dining table yako pale mezani, inakuwa na vitu gani vya ziada ambavyo vinafanya sasa hiyo meza ionekane ya kupendeza. Tuko na mtaalam atatueleza ni jinsi gani unaweza ukapendezesha samani yako sasa hivi na ikaonekana ya kupendeza.
Nyumba lazima iwe na TV showcase, lazima iwe na coffee table. Kwa hiyo tukidesign showcase, tuna design na coffee table aina tatu. Yaani showcase moja inaweza kuwa na coffee table aina tatu. Kwa hiyo mteja akija anamwambia umeona hii ile showcase ina coffee table hizi.
Karibu sana katika kipindi cha leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, baada ya kuongea na mbunifu wa majengo kuhusiana na swala zima la ubunifu na jinsi gani unaweza ukajipatia ramani ya kujenga katika eneo lenye mwinuko, tuko hapa na mhandisi anaweza kutuambia tunapojenga nyumba hii katika eneo lenye mwinuko ni vitu gani hasa inatakiwa tuvizingatie kuhakikisha kwamba nyumba ile inakaa katika eneo ile bila kuleta shida, maana inaweza pia ikaporomoka kama ambavyo tunasema inajengwa kwenye nini? Kwenye mwinuko. Tuambie mtaalamu, vitu gani unavizingatia wakati unaenda sasa kuliweka jengo pale?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika hatua ambazo zimeelezwa na mwenzetu pale mbunifu wa majengo, baada ya yeye kukamilisha swala zima la kutengeneza architectural drawings, ile nyumba ya basement itakuwa na mfumo kama wa ghorofa kwa upande wa pili, ingawa sio ghorofa halisia. Kwa lazima tuangalie usalama ili lisije likaporomoka. Kwa namna hiyo basi, wateja wengi huwa wanaogopa ukiwaambia kwamba inabidi tuanze kuweka nguzo kwa chini ili kuzuia ile jengo lisiporomoke. Tunachokifanya ni kwamba tunadili na upande wa chini ambao wenyewe unahitaji tuweke nguzo, sio lazima ziwe ndefu, ni fupi. Na kuna kuta ambazo tunaziweka tunaziita retaining wall kwa ajili ya kuzuia ule udongo usiangushe ile structure ya juu. Kwa mfumo huo basi, akiweza kumudu gharama ndogo tu za kuweza kuweka stability ya kuta za chini, anaweza kupata nyumba mbili kwa wakati mmoja, yani nyumba ya juu na nyumba ya chini. Kwa hiyo gharama ya kujenga ghorofa si sawa na kujenga ile basement. Basement ni cheap zaidi.
Na kuachilia mbali sasa hizo structure ambazo sasa utazitengeneza pale, vipi sasa anaweza kupata gharama zile? Kwa sababu pia umetuambia wewe unahusika na swala zima pia la kutengeneza gharama za jengo lenyewe.
Ndio. Okay. Baada ya kupatikana kwa mchoro wa eneo lake husika, tunachokifanya sasa, tunakaa chini tunatengeneza bills kulingana na ukubwa au tunaita build up area. Tunachukua ule mchoro wake, tunafanya calculation kwamba okay, nyumba hii ina square mita kadhaa, tunahitaji tofali ngapi, tunahitaji nondo kiasi gani, tunahitaji material yote ambayo yatahitajika, tutaorodhesha na gharama na upatikanaji wake. Kwa baada ya hapo sasa tutapata grand total, yani total kabisa kwamba nyumba yako hii ilivyokuwa ya kawaida, labda let's say ilihitaji kutengenezwa kwa milioni 70, lakini kwa sababu tutaongeza nyumba ya pili chini, labda ya juu ilikuwa na vyumba vitatu, chini tunaongeza vyumba viwili vipya, kwa maana yake tunakuwa na nyumba yenye vyumba vitano. Katika hali ya kawaida kujenga nyumba ya vyumba vitano si chini ya milioni 70, 80 na kuendelea. Lakini utakuta nyumba ya vyumba vitano kwa sababu tu viwili umevitengeneza chini kulingana na nature ya site yako, unaweza ukajikuta umetengeneza kwa milioni 80 au 70 pale pale. Umeweza tu kumudu zile budget za nguzo kidogo na zile kuta za zege na ile slab ya juu ambayo ni ya zege. Basi kwa hiyo unakuwa umepata nyumba mpya kwa gharama ambayo ni sawa na ile ambayo tuliweza kuibuni mwanzoni.
Sawa. Na kitu kingine kwa upande wako kwenye swala unapokuwa unajenga sasa, Vipi unahakikisha unapata sasa ule muonekano wa mwisho ambao mbunifu anakuwa yeye ameufikiria toka mwanzo? Zile variation zikitokea huwa unafanyeje?
Kuna kuwaga na changamoto kati ya mbunifu na mimi structural engineer. Mbunifu anaweza akabuni kitu ili kimpendezeshe mteja kwenye muonekano, lakini ukija kwenye uhalisia, mimi nikiwa nazingatia swala zima la usalama wa lile jengo, unakuta kuna vitu ambavyo ni ngumu kuvi implement, yani kuviweka kama vile uhalisia. Hivyo basi mimi nitarudi kukaa chini na mbunifu, nitamwambia kwa jinsi ilivyo, site ilivyo na usalama utakavyotakiwa, hiki kitu inabidi tukitoe au hiki kitu inabidi tukiweke katika mfumo mwingine. Kwa ina maana hizo variation, ndio maana pia tunaita kuna design variations kati ya mbunifu na mimi ambaye nafanya masuala ya usalama, structural engineer. Kwa tutakaa chini tutakubaliana hiki kitu kinafanyika au hiki kitu hakiwezi kufanyika.
Okay. Na kingine kikubwa ambacho pia tungependa kujua kwenye upande wa gharama. Je, huwa mna mteja anaweza kwa nyumba ile ile akajenga kidogo kidogo mpaka ikakamilika?
Ni kweli anaweza, anachagua kwa sababu tunapofanya billing huwaga tunaiweka nyumba katika phase. Yani ninapokufanyia bill of quantity nitakwambia kutengeneza ile structure, yani ile jengo kama lilivyo mpaka kulipaua itahitaji kiasi fulani. Baada ya hapo phase ya pili nitakwambia ni finishing. Sasa finishing ni mteja mwenyewe anaweza kaangalia mfuko wangu haupo kamili. Kwa hiyo ninachohitaji labda hii skeleton ikamilike, nihamie kwanza juu, alafu hii basement ambayo wamenisuggestia wataalamu nitaimalizia taratibu baadaye. Kwa atakachoweza kwamba anamalizia nyumba ya juu, baadaye finishing za chini atazipata taratibu. Kwa hiyo ndio mfumo wa nyumba za basement zilivyo.
Okay. Na kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa madirisha kwenye hizi nyumba hasa za chini, na madirisha kuwa madogo sana. Hii ni kwa nini? Ni tatizo la design au ni tatizo la wakati wa kujenga?
Sasa nyumba za kwenye mteremko itategemea mteremko upo wa kiasi gani, maana mteremko pia tunauweka katika pasenti. Kuna mteremko wa kutoka 0% mpaka 10, hiyo tunaita slate, yani ni mteremko mdogo. Kuna 11% mpaka 15, kuna 15% mpaka 20 ambazo ni steep slope. Sasa upatikanaji wa madirisha inategemea ule mteremko una kasi kiasi gani. Kwa maana kwamba kukiwa na mteremko mkubwa zaidi ndivyo ambavyo tutaweza kupata nyumba yenye madirisha makubwa zaidi. Na ndio maana huwa hizi basement huwa hatumforce mteja, yani mfano unaweza kumpa mteja idea kwamba okay, kwa sababu kiwanja chako ni cha slope, basi hapa chini weka basement. Atakwambia ah, kama inawezekana hivyo, kwa nini tusiweke hii nyumba ya juu yote ihamie chini? Yani kama juu ilikuwa vyumba vitatu, basi vyote chini ije vitatu. Tunamwambia hapana, tunaweka kulingana na eneo la wazi ambalo litabaki baada ya mteremko. Sehemu ambayo ina ardhi itabeba nyumba ya juu vizuri, sehemu ambayo itabaki na mteremko tutaiaccommodate kama basement kulingana na space itakayopatikana. Kwa hiyo basi katika swala la madirisha kuwa makubwa au madogo inategemea na aina ya mteremko ambao tunaukuta site. Tukikuta mteremko ni mkubwa, ni vizuri zaidi katika kupata zile wide windows na kila kitu. Tukikuta ni mdogo, tutakwambia kwamba hii slope yako inaishia hapa. Kwa hiyo itabidi tupate tu chumba kimoja ambacho kitakuwa na dirisha kubwa. Hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu tutaficha. Kama ukiangalia baadhi ya miradi yetu, kuna nyumba ambazo ni basement lakini ni chumba kimoja tu, chingine tumekataa kuweka basement kwa sababu ile itabidi kwanza uanze kuchimba, utoe udongo. Sasa hapo manake hiyo sasa tunaanza kuongeza gharama. Tutakulazimisha tuchimbe, tuanze tutengeneze, yani tunaiforce slope ipatikane kwa nguvu. Kama utaweza ku afford tutafanya hivyo. Lakini kulingana na nature ya budget tutalazimu tutumie kile kisehemu ambacho kitapatikana ili kupata ubora wa jengo letu.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, huyo ni mhandisi na ameweza kuelezea vizuri hapo kabisa kuhusiana na ujenzi wa nyumba hizi, na ambavyo kama una swali utaniandikia kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv na kule unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Swali la mwisho kwako ni kwa nini mara nyingi nyumba hizi zinaweza zikatokea zikapata ufa? Kwa nini?
Okay. Katika hatua za awali kabisa, wakati mbunifu wa majengo akiwa anatembelea site, kuna vitu lazima viangalie kabla ya ujenzi. Kitu ambacho kina affect sana ujenzi wa nyumba yoyote, sio lazima basement au ghorofa, ni nature ya site, yani asili ya udongo uliopo pale. Kuna udongo ambao kuna, kwa wataalamu wanaelewa, kuna aina tofauti tofauti za udongo.
Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba kuna udongo ambao hata sisi wataalamu tukiukuta site tunafurahia. Kuna udongo ambao tukiukuta site inakuwa ni changamoto. Sasa udongo, jinsi ya kujenga ni lazima ujue jinsi gani ya kudili na ile udongo wako uliopo pale. Nikikutana na udongo ambao ni kichanga, yani mchanga mchanga, ni unafuu kwa mimi mjenzi, kwa sababu mchanga tabia zake ni kwamba kwanza unapitisha maji kwa urahisi, lakini pia hauna tabia ya kutanuka na kusinyaa, tofauti na udongo wa clay au mfinyanzi ambao wenyewe ni ngumu kupitisha maji, lakini pia una tabia ya kutanuka na kusinyaa. Sasa ukikuta umefanyiwa kazi na mtu ambaye hajalitambua kwamba swala la udongo lina madhara gani kwenye nyumba yako, atakujengea kama ilivyo, alafu baadaye sasa zile tabia, mabadiliko ya hali ya hewa, udongo kutanuka na kusinyaa au maji kupanda na kushuka, inasababisha kutengeneza cracks kama zile nyumba zilizojengwa katika ubora unaohitajika.
Mtazamaji, tunamalizia hapo kwa leo kwenye upande wa structure ya nyumba yenye basement na ni jinsi gani nyumba hii basi unaweza ukaijenga kwa ubora wa hali ya juu. Mtaalamu hapa ameweza kuelezea, na tukipata nafasi siku nyingine tena tutaongelea kuhusiana na swala zima la finishing ya nyumba kama hizi. Tutaona kwenye fahari ya nyumba, ukiwa na nyumba kama hii inapendeza vipi, inakupa muonekano wa aina gani, na ni jinsi gani inaonekana kupendeza katika muonekano halisi kabisa kwenye site ikiwa imeshajengwa. Nikushukuru sana mtaalamu, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana dadangu, asante sana, nimefurahi sana kuwa na nyie.
Asante sana, tunashukuru sana.
Asante sana. Yes.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na hapa tupo na Mr. Deco. Ni mtaalamu mzuri sana kwenye utengenezaji wa samani za ndani, na tumemtembelea ofisini kwake kuangalia kwa nini anaitwa Mr. Deco, kwa nini samani zake kila anayoitengeneza haiachi hivi hivi, lazima awekee urembo. Na hii ni talent ambayo anayo na anaifanya kwa uzuri kabisa. Tukaona ni kwa nini fahari ya nyumba na sisi tusiangalie ni jinsi gani tunaweza tukapendezesha nyumba zetu kwa kuweka samani ambazo ni za urembo, sio samani tu, lakini samani ambayo imeongezewa thamani na inaonekana ya kupendeza zaidi. Mambo vipi kaka?
Safi tu, karibu.
Asante, shwari kabisa.
Shwari kabisa, namshukuru Mwenyezi.
Asante sana. Kwa historia watu zamani tulikuwa tunapendelea kutengeneza samani ambazo ni plain tu. Tulikuwa tunaamini urembo unaweza ukauweka zaidi kwenye kuta na sio kwenye samani. Lakini maisha yameenda yamebadilika. Samani sasa hivi na yenyewe inatengenezewa urembo. Tuambie kwanza kwenye samani ni samani za aina gani ambazo unatengeneza, lakini mwitikio wako ukoje mpaka kuweka sasa hiyo samani zaidi kwenye kitu kwa kuweka urembo na kuongezea nakshi kwenye samani?
Mimi napenda kutumia motto yangu moja, nasema small house big living. Even though unaishi kwenye kijumba kidogo, lakini tunaweza kubadilisha muonekano wa kijumba kidogo ukawa katika muonekano tofauti. Na ndio maana ukiangalia Mr. Deco, mimi siuzi tu peke yake furniture. Yaani kama kitanda akiwi kitanda, tunajaribu kuweka kitu extra, yani kitanda kiwe na kitu kingine cha ziada. Kwa mfano, sio tu kitanda, ila kitanda kinakuwa na, unakuwa na uwezo wa kuweka labda umeme, ukachaji simu kwenye kitanda pale pale. Pia usinyanyuke kwenda kuwasha taa, labda unaposikia labda kitu cha tofauti ndani ya nyumba, ukatumia pale pale ulipolala, pale pale pembeni tu kwenye bedside, ukawasha taa, ukaona nini kinaendelea ndani. Kwa hiyo sio kitanda, ila kitanda pia kinakuwa na kitu cha ziada. Na hiyo ndo sehemu kubwa ya Mr. Deco.
Okay. Sasa tuanze kwenye samani hizi ambazo unazifanya sasa hivi na unatumia labda mbao za aina gani na unaongeza urembo kwa kufanya nini kwenye samani tofauti na watu wengine?
Tanzania watu wanatumia hardwood ni 5% katika 100%. 95% wanatumia softwood. Je, tunawekaje hawa kwenye softwood kupata vitu imara? Nitatumia softwood lakini ambayo iko treated by water, kiasi kwamba ile softwood uimara wake ni mkubwa na ni mzuri kama vile vile wa hardwood, kwamba haiwezi kuliwa na mdudu na haiwezi kuharibika na maji.
Kwa hiyo kwa mfano kwenye base ya chini ya kabati, mara nyingi kabati zangu zote lazima nitaweka hardwood. Napenda sana mkongo. Kwa hiyo nitaweka chini kwa sababu chini ndio sehemu ambayo inatumika sana, ndio base ya kabati. Katikati naweza nikachanganya nikatia softwood treated, na juu nikaweka mkongo pia hardwood. Kwa hiyo ukiangalia kile kitu unakuja unapata touch ambayo imechanganyika, ambayo labda ina softwood treated pia ina hardwood. Kwanza mteja ku afford ni rahisi na kitu pia kinakuwa ni imara. Kuna wateja wanakuja, mtu hajui mbao, lakini anakwambia nataka kabati la mninga la milango miwili. Utamwambia 800,000, mbona makabati yanauzwa 300,000? Changamoto ya kwanza, watu hawana elimu kuhusu vitu vya furniture. Kuna kushauri, tunaweza tukafanya hivi, tukatumia softwood katikati ambayo iko treated, lakini base ya chini inaweza ikawa ya hardwood na juu inaweza ikawa ni hardwood, na kitu kikawa imara kabisa kama ni hardwood. Kwa hiyo ukimpa elimu inakuwa rahisi kumbadilisha mawazo ya mteja, na ndio hicho ambacho tunakifanya sana katika mwendelezo wetu wa kufanya finishing kwenye TV showcase yetu ambayo ina futi 6, ikiwa ina milango miwili na drawer moja, na tunaiwekea nakshi ya touch ya wood kwa sababu hii ni softwood. Tumeanza kupiga na oxide yellow, tumecholea na wash and wear ili kupata hii touch ambayo inafanana na wood kwa ajili ya mteja wetu ambaye hawezi kucertified hardwood. Hii hapa ni hatua ya pili kwenye utengenezaji wetu au upuliziaji wetu showcase yetu. Kuna hatua mbili ambazo zimebakia kukava eneo lote ambalo limepigwa hii touch ambayo unaiona ambayo ni juu na chini, ili kuweka nakshi ya rangi nyeupe katikati. Nakshi hiyo rangi ya nyeupe itawekwa badala ya kukava hii sehemu yote ambayo imewekwa oxide yellow na kubaki sehemu ambayo iko plain. Hii ndio itakuja kuwekwa rangi nyeupe. Baada ya kufanya hivyo, pia mtakuja kuona muonekano wa showcase yetu utakuwa na rangi mbili ambayo ni nyeupe na hii touch ya wood on top na kwenye base chini.
Kwenye kuongeza urembo kwenye furniture mnatumia nini?
Rangi ndio ina determine decoration. Kwa mfano natakiwa ujue dark color ikiwa kwenye base, je, tone itakuwa rangi gani? Na ndio hivyo vitu ambavyo tunaviongeza kwenye furniture vinaleta utofauti. Nimejua kabisa brownish ni rangi ambayo iko dark. Ili iamke lazima ipate nyekundu, lazima ipate maroon, ipate baby yellow kidogo. Kwa hiyo hivyo vitu tunaleta kwenye utofauti. Pia ukija kuna aina ya kochi inatengenezwa inaitwa presidential. Watu walikuwa wanatengeneza kila siku hadi siku, lakini nilivyokuja kwangu mimi kuitengeneza presidential nikaiwekea umeme, kwamba unapata service ya kuchaji simu pale pale kwenye kochi bila kuamka. Kwa sababu sasa hivi kitu cha kwanza ukienda kwenye nyumba yoyote ya mtu, mgeni akija atakuuliza socket iko wapi.
Na kuna showcase zile ndefu na kuna zile showcase fupi. Kwa upande wako hiyo imekaaje hasa kwenye upande wa decoration?
Kuanzia karne ya 19 kuja juu, hamna, sisi tunasema sio creativity, sisi tunafanya addition. Yaani vitu vingi vipo. Kwa hiyo ukiangalia unajua huyu aliweka taa ya blue kwenye taa ya blue kwenye kitu cheusi. Hii sio. Nyeusi inaendana na warm. Kwa hiyo tunajaribu, kwa mfano ameweka showcase, ameweka taa. Sisi tunaangalia lakini hii taa inakuwa na mwanga mkali, ule mwanga tunauaje? Tunakuta showcase zetu zina crystals, yale mawe meupe. Kwa hiyo ukiweka taa chini, ukija kuweka mawe meupe juu, kinachofanya ule mwanga unapunguza nguvu. Alafu kumbuka kitu cheupe kikichanganya na blue kinavyokuwa, kinakuwa kinawaka. Kwa hiyo mtu akiingia tu lazima aone wow, ni kitu kinakuwa kiko kipya machoni.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hao ni wataalam kwenye masuala ya urembo na vijana wanakuja wanafanya decoration, wanafuatilia kwenye mitandao. Na mitandao sasa hivi sayansi na teknolojia hii imerahisisha sana baadhi ya vitu, watu kupata uwezo wa kupata taarifa mbalimbali zinazosaidia kujenga muonekano mpya wa nyumba. Na kuacha TV showcase, kuna swala dining table pia sasa hivi zinakuja tofauti sana na zamani. Kwa nini?
Si kila mtu yani saizi hata mtu mwenye maisha madogo akiwa anakula chips mayai ata expose kwenye status. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia, je, mtu akiwa anakula pale inabidi apate kitu extra. Ndio maana ukiangalia pia meza zetu katikati imechimbwa, ina mchanga mweupe, ina crystals, ina mawe, ina taa.
Coffee table. Coffee table sasa hivi pia na yenyewe ni soko kubwa sana na lina nafasi kubwa sana kwenye sehemu ya sebule. Vipi kwa upande wako? Kwa mfano coffee table yako hapa tu simple tu umeweka ya namna hii, lakini wateja wanakuja wa aina tofauti tofauti.
Unakidhi vipi mahitaji yako?
Yaani sasa hivi kwa sababu coffee table ishakuwa ni elimu, yani wateja washaielewa kwamba nyumba lazima iwe na TV showcase, lazima iwe na coffee table. Kwa hiyo tukidesign showcase tuna design na coffee table aina tatu. Yaani showcase moja inaweza kuwa na coffee table aina tatu. Kwa hiyo mteja akija anamwambia umeona hii ile showcase ina coffee table hizi. Kwa mfano showcase ikiwa ina touch ya wood pembeni kama hivi, tumeweka miguu ya X, white iko hapa. Kuna mtu hapendi white nyingi. Kwa hiyo tutachokifanya hii coffee table kama hii tutafanya juu itakuwa wood, huku itakuwa white. Kwa hiyo atakaye kuja anapenda white sana atachukua ambayo ina wood pembeni. Atakuja ambaye anapenda wood kubwa atachukua ambayo ina wood juu ina white pembeni.
Nilichokuwa nataka mimi kujua ni nafasi yake kwenye urembo wa nyumba.
Hiyo ambayo nimesema tunatafuta chemistry kati ya TV showcase, coffee table na makochi, ndio wanaita set. Kutengeneza ile set ya ndani ile. Kupata muone, kwa sababu sasa hivi coffee table ni basic needs ya sebule. Ni kitu ambacho hakiepukiki sasa hivi. Ili upate vitu ambavyo vimetimia ndani lazima uwe na coffee table katikati.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tupo tunaongelea kuhusiana na samani za ndani na zaidi tunaangalia samani ambazo ni za urembo, samani ambazo zimeongezewa nakshi, samani ambayo imependeza, kuachilia mbali tu mbao imerandwa ikawekwa finishing, lakini pia kumekuwa na color blocking pia kwenye samani za ndani sasa hivi. Samani haitengenezwi tu na rangi moja, inaweza ikachanganywa na rangi mbili au rangi tatu kwenye samani. Hiyo ni inafanyika sasa hivi kwenye upande wa furniture, na yote hiyo ni kuhakikisha kwamba nyumba inapendeza. Kila siku wabunifu wanakuja na vitu vipya. Nia na madhumuni ni kuonyesha kwamba nyumba zinavyokwenda na wakati, kadi design za nyumba zinavyobadilika, pia na samani za ndani zinabadilika na urembo wa nyumba unaendelea kuongezeka. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@tatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.tatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo ambacho tumeongelea zaidi kuhusiana na samani ambazo zinawekwa urembo kwenye samani za ndani hasa. Tumeweza kuziongelea vizuri kabisa. Nikushukuru sana Mr. Deko.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi chetu cha leo. Tumeweza kuangalia vitu vizuri sana kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site. Tumeweza kuangalia faida na jinsi ambavyo unaweza ukajenga nyumba katika eneo lenye mwinuko. Tumeona mtaalamu jinsi gani anaweza akaimarisha nyumba katika eneo hilo. Kwenye fahari ya nyumba tumeongelea pia kuhusiana na samani zenye nakshi, ni jinsi gani unaweza ukatumia samani hizo kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na swala zima ni jinsi gani basi unaweza ukachagua mbao nzuri kwa ajili ya kutengeneza samani, na pia tutaangalia samani ambazo zimetengenezwa kwa mkeka na kufanyiwa nakshi kwa mkeka. Tutaweza kuziona wiki ijayo katika sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@tatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.tatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Na kutakia siku njema.